Asante sana. Kwa hivyo tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Ningependa tumpigie huyu anaitwa nani?
Priscilla.
Priscilla. Eh?
Yes.
Haya, kwa hivyo Priscilla, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo ili utueleze yaliyotokea na tuone vile tunakusaidia. Priscilla tayari amesema mume wake walikosana baada ya kumtuma kwao. O, ni kama jamaa alikuwa anataka arudi nyumbani na jamaa abaki hapa Nairobi, si ndio? Kwa hivyo ningependa Priscilla, habari gani?
Eh?
Unanipata?
Paka.
Hebu tuambie, eti bwanako aliamua kukutuma nyumbani na mtoto
Alinituma niende kwao na mtoto. Sasa vile nilifika kwao hakunipigia simu.
na ye
Sasa vile nilifika nikasikia akiongea na mama yake, alikuwa anauliza mama yake ati hao watu wamefika. Mama yake akasema yeye wamefika saa hii, akakata simu.
Akakata simu.
Sasa mimi pia nikanyamaza tu, nikafikiria ni kawaida. After one week nikampigia simu. Nikumpigia simu nikaona simu inasema namba busy. Sasa mi siku ingine nikapiga siku namba busy. Mi nikafikiria vile huyo mwanaume anaenda kazi amechoka, haki ni msumbue mwezi kaisha, mtu aniongeleshi. Kama mama yake, hebu uliza kijana yake ako na shida gani? Mama yake akaniambia ati mi siwezi, nikamuuliza ati mi sijui penye mlikutania huko Nairobi. Sasa mi nikawa na stress, jamaa akituma pesa anatumia mama yake na mi ndo naumia na mtoto yake. Akituma pesa ya sabuni anatumia mama yake, mama yake ananikatia kipande moja ya sabuni, alafu ananiambia kikiisha ujipange. So mi nikashindwa hii ni maisha gani hii? Ikawa huyo mama kaanza kunitusi tu kila siku, nikijaribu kutumia huyo mwanaume message ashtuki.
Okay, kwa hivyo baadaye ukaamua kuondoka pale.
Mama yake vile alianza kunichukia,
Okay, ngoja nani anaitwa nani?
akania
Priscilla, Priscilla.
Priscilla,
Jibu tu swali langu. Na inaonekana umeweka redio hapo nyuma, umeweka redio.
Hapana.
Oh.
na hiyo echo inatoka wapi?
Hiyo echo inatoka wapi kwako, kutoka kwako? Kwa sababu tunasikia kelele kelele hapo kidogo. Umeweka speakerphone?
Ah, niko nje.
Eti?
Mi niko nje.
Usiweke speakerphone na tafadhali ukae mbali na redio, eh? Kwa hivyo sasa hivi ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka kurudiana na huyu jamaa? Priscilla, tukupati. Inaonekana mali huko kuna shida ya network kama nini. Hebu songa songa mali kuna network, tukupate vizuri.
Nasema
Ulikuwa unatakaje? Unataka kurudiana na yeye ama unatakaje? Unataka kurudiana na yeye. Na ni kwa nini unataka kurudiana na yeye licha ya haya mambo yote ambayo amekufanyia?
So unajua niliachia mama yake mtoto.
Uliachia mama yake mtoto, ukarudi Nairobi. Kwa hivyo anajua uko hapa Nairobi kweli?
Anajua nikimwambia niko Nairobi, nikimpigia simu anani blacklist tena, nikichukua namba ingine anani blacklist.
Lakini sasa ikiwa na kublacklist na hataki mambo yako, mbona ung'ang'ane tena unataka kurudiana na yeye jamani? Priscilla, mtu ambaye ni kama amekufukuza, mtu ambaye unampigia simu ana blacklist namba yako, ukitafuta namba nyingine ana blacklist, ukienda Airtel ana blacklist, ukienda Telcom ana blacklist. Mtu kama huyo si labda hakutaki,
Mi unajua aliniforce nitoe sindano, akaniambia ati nizae na yeye, after mimi kuzaa akageuka hivyo.
eh? Kwa hivyo inaonekana ni mtu ambaye amekutumia vibaya.
Mtu kama huyo bado unataka kurudiana na yeye?
Nilikuwa nataka kujua kenye anasema.
Kenya anasema namna gani?
Juu bibi ya brada yake anasema ati hajaoa, anaendanga kwake. Sasa sijui anafikiria nini.
Ujui anafikiria nini? Kwa hivyo unaona ni kama bado kuna nafasi anaweza kubali mrudiane. Bado nampenda.
Juu mi hata sikukosana na yeye, sijui hata shida ilitokea ni wapi.
Kwa hivyo
Ni ile kiza ya mama yake.
Kwa hivyo wewe bado unampenda. Priscilla. Anyway, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone vile mambo itakuwa, eh?
Sawa.
Ni sawa. Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo. Namtafuta baada ya dakika kama moja mbili hivi. Basi tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo. Tayari umesikia vile Priscilla amejieleza. Ana malalamishi mengi, lakini licha ya malalamishi bado anasema anampenda huyu jamaa na angependa aweze kurudiana naye. Hata ananiambia ati kuna mtu sijui ni nani wake alimwambia huyu jamaa bado ako single. Ya, kwa hivyo ni kama bado anamstalk kuweza kujua. Na jamaa naye ajali, jamaa alimtupa kule nyumbani, hata kuwashughulikia ilikuwa ni shida. Unasikia hata pesa ya sabuni anatumia mama yake. Huyu jamaa anatumia mama yake, ananunua sabuni ya kipande, alafu anamkatia kipande kidogo hivi, anamwambia hiyo ni ya 1 year. Ikiisha shauri yako. Can you imagine?
I say.
Mwanadada akaondoka kaenda zake. Sasa hivi anajaribu kutafuta huyu jamaa, Anamtumia, anabadilisha namba, jamaa ana blacklist, ana blacklist, ana blacklist. Nimemuuliza mtu kama huyo bado anataka kurudiana na yeye? Lakini anasema bado anampenda.
Yes.
Aki mapenzi wewe.
Eh?
Hey. Anyway, wacha tumpigie ili tusikie anasemaje na tuone vile ataweza kusaidika. Kwa hivyo kwa sasa ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anasema anaitwa nani yule?
Alex.
Anaitwa Bwana Alex, eh?
Yes.
Okay, wacha
Please enter your password. Follow.
tumpigie Alex tusikie yuasemaje, sababu mwanadada naye anasema bado anampenda.
Thank you.
Kwa hivyo namtafuta Alex. Yeah, Alex anakawia kushika simu. Okay, hiyo ni mara ya kwanza tunampigia Alex. Na ikiwa Alex amemfungia njia zote, huende ikawa hata hapa Radio Jambo
Please enter your password. Followed.
akasema labda hataki mambo yake, lakini wacha
Thank you.
tung'ang'ane tena, kwa sababu lengo la patanisho ni wawili waliokosana waweze kupatana. Kama mwanadada ameshikilia kwamba angependa kurudiana na huyu ndugu, tutajaribu kadri ya uwezo wetu tusikie. Ikishindikana, tunapatiwa na Jambo nafasi waweze kutoa ushauri. Sababu mimi ukiniuliza, Priscilla angeng'ang'ana kufuatana na huyu jamaa, lakini kama ni mambo yake ya mambo ya mapenzi, basi tunajaribu. Huyu anasema amejaribu akafanya uchunguzi wake, huyu jamaa bado ako single. Na Alex, ikiwa unatusikiza, tafadhali shika simu yetu tafadhali. Hiyo ni mara ya pili hapatikani. Wacha nijaribu mara ya tatu.
Tatu.
Jaribu mara ya tatu
Please enter your password. Followed.
kumpata Alex ili tuone kama ataweza kupatana.
Thank you.
Najaribu mara ya tatu kumpata Alex.
We, huyu Alex atapatikana kweli? Haya, ni wazi kwamba Alex hapatikani, tumejaribu mara kadhaa. Hello Priscilla,
Yeah.
nimejaribu kumpigia Alex mara kama tatu hivi, lakini ashiki simu.
Wa kwanza tu hivyo.
Eti?
Wa kwanza tu hivyo, si rahisi ashike simu.
Oh, anakwanga hivyo, si rahisi yeye kushika simu eh? Okay. Kwa hivyo nilikuwa nashangaa tu Priscilla, mtu ambaye anakutesa hivi, kwa nini useme bado nampenda?
Unajua sasa sababu yenye mi namtafutia ni juu vile wakuna mtoto yangu.
Wako na ana mtoto wako, ni mtoto ambaye uliacha kuku kwa mama yake. Na mbona usiongee na mama uchukue mtoto?
Nilimwambia nipe mtoto akakataa.
Akikataa, si kuna njia za kisheria unaweza tumia. Unaweza enda hata kwa chifu pale.
Akakataa, mara ananiambia si mimi,
Ata alikwambia nini?
aliniambia mwezi wa 4 nikae na yeye huko hivyo kwake. Sasa shida iko kwa kijana. Kwa kijana ndiye anani blacklist tu kila saa.
Ya huyu kijana kama anakublacklist ni ishara kwamba hakutaki. Na unajua kama mtu hakutaki unakubali. Lakini kama unataka mtoto, kuna njia za kisheria ya kuweza kupata mtoto. Waweza enda pale kwa chifu ama kwa polisi, uripoti na hatua zitaweza kuchukuliwa.
Ndio.
Unless kama wewe uliabandon mtoto na wakaenda wakachukua kitu kinaitwa custody, si ndio?
Yes.
Kwa sababu hiyo pia huenda walichukua hiyo custody. Kama uliabandon mtoto, unajua itakuwa ni mambo tofauti. Kwa sababu wanaweza enda polisi, waripoti, waseme wewe umeacha mtoto, na hao ndio sasa wanashughulikia mtoto. Lakini hata kama ni hivyo, bado kuna vile unaweza pata ushauri kutoka kwa wakili.
Najua huyo mama ilikuwa ni raha yake, nia yake alikuwa anataka nitoke niache mtoto, ndo kijana yake akuwa anamtumia pesa. Hiyo ndo ilikuwa nia yake.
Oh, ilikuwa ni mvutano kati yako na mama mkwe. Kwa hivyo mama mkwe alitumia hiyo njia akufukuze abaki na mtoto. Sasa kijana wake anatuma pesa kwa mama ili ashughulikie mtoto. Okay. Lakini hata kama ni hivyo, mimi ningeomba tafadhali Priscilla, chukua hatua za kisheria, anza na pale kwa chifu, ataweza kupatia ushauri, ama kama unajua idara ya watoto waweza kwenda pale na utaweza kupata ushauri. Lakini ni kufuatafuata huyu jamaa, mimi sioni. Kama amekufungia kila mahali, hata hapa Radio Jambo tumejaribu kumpigia ashiki simu, mimi sioni haja gani kumfuatafuata eh? Lakini kwa maelezo zaidi ningependa kupatia na Jambo nafasi ya kupatia ushauri eh? Ikiwa labda nakusikiza, ni nini ungependa kumwambia? Mwambie ni hivi na hivi, Alex ni hivi na hivi na hivi, tafadhali.
Mi nilimsamehe juu makosa kubwa sana ni yeye alinifanyia.
Haya, Priscilla hapa Radio Jambo huwa tunaongea moja kwa moja.
Nikijaribu
Kwa hivyo anza hivi, Alex ni hivi na hivi na hivi na hivi, tafadhali.
Alex, nakupenda, naomba turudiane. Kama nilikukosea unisamehe, juu nimekuomba msamaha mara mingi, hutaki kunisamea.
Okay, ni hayo tu.
Vile nimejaribu kumwomba msamaha kutoka 2021 mpaka na leo jamaa shtuki.
Yaani ulianza kumwomba msamaha 2021, sasa tuko 2023.
Yaani ni mapema sana na makosa hata ni yake,
Na yeye ndio amefanya makosa.
na ni yeye amefanya makosa.
Na wewe umemwomba msamaha for 3 years. Priscilla, wewe pia unajaribu sana. We, hata kama ni mapenzi.
Hey, umejaribu sana. Haya. Wacha tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Ni sawa?
Eh.
Haya, asante sana. Uwe na siku njema.